Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Samburu wamefanya maombi ya uchaguzi mkuu ili viongozi wenye busara waweze kushinda uchaguzi huo na wasije wakapotezwa na siasa za ukoo. Johnson Keti anatuarifu zaidi.
Baadhi ya wakazi wa kaunti ya Samburu kutoka ukoo wa Lipisikishu wa jamii ya Wasamburu wamekusanyika katika eneo la Kirimon, Samburu ya Kati kwenye hafla ya maombi wakimuomba Mungu awaongoze kuwachagua viongozi watakaotumikia wakazi wa kaunti ya Samburu kwa usawa bila kuegemea ukoo.
Ile tofauti tunaona kwa wale sahi wako watu wanaenda kulingana na clan, hawasaidii watu kulingana na vile sasa wananchi wa Samburu wanaenda kulingana na clan. Kuna clan nyingine ambaye pengine ana mwakilishi, hiyo watu atasawilika kabisa.
Tunapitia tukiwa vijana shida mingi kutoka kaunti ya Samburu. Tunasoma hatuna makazi, na tumekuja kujua ile shida tuko naye, hatuna kiongozi ambaye anaweza kushughulika na watu yake mambo ya vijana na security. Leo hii kura ambayo tunaenda kukata tu tarehe 9, tunataka kuchagua kiongozi ambaye anajali kaunti yetu.
Kwa wananchi, mimi ningependa kuwaambia mchague viongozi wazuri, haswa wale viongozi ambao wako karibu na wewe, MCA wako, gavana wako, mjumbe wako, women rep wako, senator, hao ndio watu wako wa karibu, hao ndio wanaweza kukusaidia.
Ningeonya sana Wasamburu wawache mambo ya kupatiwa shilingi 50 tumbako, lakini waangalie ile leader anaweza patia hawa maendeleo, kwa sababu wako na shida mingi kushinda Kenya hii mzima.
Mtetezi wa haki za kina mama na wasichana Dr. Josephine Kulea amebarikiwa na kuidhinishwa na wazee wa ukoo wa Lipisikishu kuwania wadhifa wa uwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu kwenye hafla hiyo.
Na wamenibariki jana usiku na leo asubuhi kulingana na kimila yetu, na leo tumekuwa kelele ya sherehe kwa mimi kuweza kuuza sera zangu na kuwaambia haki zao.
Ukoo wa Lipisikishu unatambua mchango wa Kulea ambaye amekuwa akijitolea kuhakikisha kwamba wanafunzi kutoka familia maskini wanapata nafasi ya kusoma.
Ako na watoto ambaye anasomesha zaidi ya 2,000. Shule iko pande ya Losuk, na amewezesha hao watoto hata wafike university.
Mtoto yote sasa wale hawezi kulipa shule, anakimbilia kwa hii msichana yetu, naye hakuna kazi iko naye, ni kujitolea tu kusaidia sisi, kwa maana tumeona kama hii msichana kama nilikuwa tumechagua kwa hii kiti sasa ya governor ya women rep, anaweza kusaidia Samburu kwa njia mingi sana.
Iwapo atachaguliwa kuwa mwakilishi wa kike, Dr. Kulea ametoa ahadi ya kuboresha maisha ya wananchi kupitia biashara, masomo na uwakilishi mwema katika bunge la kitaifa.
Hatujakuwa na representation nzuri katika sehemu mingi za serikali. Hata huko bunge hatujawahi pitisha sheria moja inayohusu kina mama ama wasichana wa Samburu County ama wa Kenya.
Kufikia sasa wawaniaji watano wamejitokeza kuwania wadhifa wa uwakilishi wa kike katika kaunti ya Samburu kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Agosti mwaka huu. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka eneo la Kirimon, kaunti ya Samburu.